Ya Swahili Talk Radio up to date. Tuko kwenye studio hapa kama ninavyotuona, kama kawaida yetu huwa tunawaletea kipindi chenu cha Swahili Talk to Radio up to date. Niambie mzee wa habari, vipi?
Ah, kama kawa. Habari salama dada Rehema.
Una mpya gani leo?
Kama kawa, unajua sisi ni majogoo za microphone, najua tena tunaongelea, yani leo tunakuja na wazo mpya. Unaona, wazo mpya ambao tulitafuta tuzungumzie kidogo tu.
Kama kawaida yetu huwaga tulikuwa tuna up to date. Kama kuna kitu chochote ambacho tunaona kiko muhimu, huwa hatusubiri mpaka Ijumaa kwenye kipindi cha Hakuna Kulala. Ndio maana leo tuko kwenye up to date na tuko na habari chemchem. Kaeni tayari ili tuweze kuwamwagia, na mtu yeyote anaoweza kufanya comment, andika request, tuambie kitu unachoona kinafaa, hakifai, unataka kuongeza ongeza, tutakujibu kama kawaida.
I think so, mnasikiliza kama hivyo, tunasema tulitaka tuongelee neno cha muhimu sana ambacho siku kama hizi tunaona kinaleta changamoto sana kabisa kwenye social media, ambao watu wengi sasa wakaanza kujiuliza, aha, kati ya mzungu na mtu mweusi nani wa akili?
Ni kwamba yani kinaendelea sana, watu wengi wanaanza kufanya nani hii, yani wanajiuliza maswali kwamba kuna tofauti ya rangi na intelligence, yani akili na rangi vinaendana, kwamba wengine wanadai kwamba wazungu wana akili kuliko weusi. Swala hili tumeona ni muhimu kuliweka juu katika Swahili Talk Radio kwa sababu ni radio ya Waswahili weusi, inatuhusu, yeah.
Ni kama kawaida. Yeah. Najua tena dada Rehema, sisi ni watu ambao tunaongelea mambo yako yanatembea, na hatusemi kama tunaleta wazo hii kwenye lugha ya Swahili ni kusema tutamalizia hapa. Mwingine ana wazo yake anaweza kaongeza chini, mwingine anaweza pia kufanya video ingine, kwa sababu inabidi watu wafungue akili, tujue kawaida kati ya mzungu na mweusi nani anamzidia mwenzake akili.
Na pia kama una request yoyote ya kuhusu swala hili la kwamba mzungu na mweusi nani mwenye akili kuliko mwingine, inabidi tu usitujibu kwamba mzungu ndo ana akili au ni mweusi ana akili, pia utueleze ni kwa nini umejibu kama ulivyojibu.
Let go. Sawa. Unajua dada Rehema, kitu cha muhimu sana cha kwanza nitafuta kuambia ndugu zetu au ambao wameleta changamoto hili kwenye social media, kwa sababu imetokea neno hii imetokea sana sana kutoka Afrika na ingine imetokea upande wa Amerika kwa hao watu ambao wamepigania mambo za president. By the way, kitu cha kwanza nitaka kuambia wa ndugu zetu, mmesema kama kufatana, wengi wanafikiria kama kuna upande mmoja kati ya mzungu na mweusi, kuna mmoja anazidia mwenzake akili. Cha kwanza mimi nitaka kuambia wa ndugu zangu ambao mnatufuata saa hizi, tujifunze akili ni kusema nini.
Yes, kwa sababu akili ni kitu kikubwa sana. Yaani kwa mimi upande wangu na ujuzi wangu, kitu ninachojua kwamba akili ni kitu ambacho huwezi tu kukiita kwamba ni kitu kimoja. Akili ni everything. Akili ni kuwa jinsi gani mtu ana react kwa watu wengine, ni akili. Sio akili tu kwa sababu mtu yuko labda kamaliza university ana madegree, madiploma ndio ana akili. Sio hivyo. Mimi ninavyoona akili ni vitu vingi sana. Unaweza kuwa na akili ya kuwa na watu wengine, unaweza kuwa na akili ya kazini, unaweza kuwa na akili ya kuwa housewife, unaweza kuwa na akili ya kuwa husband. Kwa kwangu mimi akili ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inakuwa mimi kwangu naona ni difficult mtu atawezaje kusema mzungu ana akili kuliko mweusi, kwa sababu ni kama vile kitu kikubwa kimewekwa katika fungu dogo sana.
I think so kitu naongea na Darema ni kitu cha muhimu sana, lakini mimi kitu nitaka kuongezea hapo juu, nitaka nifafanulie kidogo wa ndugu zetu kusudi waelewe. Tukifata kuhesabu za kufata akili ya mtu, kuna hao watu walipata bahati ya kusoma, sio kama sisi hatukusoma sana, lakini tuna ujuzi kidogo tu. Kuna hesabilika akili ya mtu kwa kitu inaitiwa kwa French quotient intellectuel, yani kuna hesabu ambazo zinafanyika kwa kupima akili ya binadamu, awe mzungu awe mweusi. Sasa kati za hizo hesabu kuna hao wanaitiwa kwenye French wa genie, au watu wana akili nyingi sana. Kuna hao wanaitiwa intelligence, watu wana akili ya sawa.
Genius.
Nitawapatia pia mapasenti zao zinaenda namna gani. Kuna watu wanaitiwa wa idiot na kuna watu wanaitiwa ma imbecile. Ni kitu ine ambacho kinafanya kichwa cha mtu kutokana, iwe mzungu iwe mweusi. Sasa tukianzia chini, kwa hiyo mtu anaitiwa kwa French imbecile ni mtu ambaye anaweza hana magezi, yani ujuzi wa kujisaidia, wa kufanya chochote, ni kama mpumbafu. Naona tukifanya idiot ni mtu ambaye anaweza kujua kitu chochote, lakini hawezi enda shule mpaka kwa hali ya juu. Unaona, Tukisema mtu iko intelligent ni mtu anaweza enda shule, anaweza kupata pia alama fulani, lakini kuna kichwa chake hakibanii sana sana sana. Tukifanya sasa, au watu wanaita wajinia ndio wale wenye akili ya hatari. Unaona, ukimwambia kitu mara moja anashika. Hicho kitu kiko kati ya mzungu na mweusi. Sasa sijui wewe kitu gani kimekutuma leo anze kuongea kwenye social media kama upande moja unaweza ukashinda wengine upande akili kutokana na rangi.
Hizo ni propaganda, hizo ni propaganda, tena msizisikie wala zisiwaingie kichwani, kwa sababu kama tunaongelea kwenye kama huko nani hii Marekani sasa hivi, huyo mgombea uchaguzi huyo kichaa, mimi namuita kichaa, anafanya sana kwamba kuweka watu ndio huyo Trump anawafanya watu kuweka weusi chini, kuweka watu wengine chini.
Donald. Yeah.
Hiyo yote hiyo ni kufanya watu waharibikiwe kwenye vichwa vyao. Ana brainwash watu, anawatia ujinga watu, anawa set in ujinga wake watu wengine. I wonder why kuna mpaka weusi wanamsupport huyo mtu. Mi sielewi ni kitu gani, kama sio ni ujinga, amefix ujinga wao wake kwenye vichwa vya watu na watu wanamfuatilia. Kwa hiyo hili swala la kusema sijui mzungu ana akili kuliko mweusi ni propaganda na ni kujiweka tu wenyewe juu. Mzungu yuko mjinga na mjanja, na mzungu yuko mwenye akili na asio na akili, na Mswahili exactly la Mwafrika exactly the same, yuko Mwafrika mwenye akili na yuko na Mwafrika asio na akili. Na kuwa na kuto na akili ni kitu gani? Mtu kama ana uwezo wa kujisaidia, kufanya shughuli zake, kujijali yeye na familia, anapata akili hiyo ni akili pia ya kutosha. Sasa sijui yeye anaongelea kitu gani. Kwangu mimi yani nasema go to hell, kwa sababu hamna kusema rangi inasababisha mtu tuwe tu wajinga.
Yuko down. Naona dada Rema yuko mkali sana leo.
Hiyo sikubali.
Wewe mkali kabisa kabisa.
Yaani mi namweka chini, na hao weusi wanaomchagua huyo kichaa wanatuweka pia chini. Kwa hiyo hamna lolote hapo zaidi ya kwamba tu ni huyo wao wa vichaa wachache wa hii dunia wanataka kuweka weusi chini.
Lakini
Mimi si agree.
kitu mimi naweza nikaongelea dada Rema, najua unapinga sana kitu kama hicho. Hata mimi nimekipinga, lakini mimi sipingi kabisa kwa rangi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nataka ni watu waelewe kitu cha muhimu sana, sio rangi inaweza kufanya akili ya mtu.
Kila mtu anajua ni hao wajinga tu wanaosema weusi wasio hawana akili, wao ndio wasio na akili hao.
Okay. Sasa na hao it is, wanaweza kuwa na that is ni opinion za kwao, kama na hivi na sisi tuko tunapana za kwetu saa hizi, you know that. So kitu cha muhimu sana mimi naweza nikaongelea kama hivyo watu wanasema rangi fulani na akili kuzidia watu wengine. Sawa, wewe unaongea hiyo. Acha nikwambie kitu kimoja, nasema shule. Okay, nakubali. Kama mnasema shule kama hivyo mnaongea, shule inafundisha kuandika na kusoma. Mwandiko katoka wapi? Mwandiko katoka Afrika yani. Ni kitu kila mtu anajua Egypt. Yaani kitu kimeitwa hieroglyph. Ndio mwandiko katokea. So
Na Egypt ni wapi?
mpaka hapo hapo Afrika.
Si Afrika. Sasa wewe huoni kwamba watu vichaa?
Ndani kabisa. Aha. Afu wewe unaona kwa sababu unajua kitu cha muhimu sana, kuna watu wengi wanaishi Afrika, sasa wana hizo ndoto za ukolonia, unaona? Na inaomba kwa ndugu zangu, tosheni hicho kitu kwenye kichwa chenu. Hata sisi hapa Ulaya ambako tunaishi, msifikirie kama saa zingine na sisi tulikuwa na hizo ndoto saa zingine, lakini hapana. Hata hapa sisi, dada Rema, wewe umesoma masomo hapa, kusoma na wazungu na kuwaweka chini.
Nimeenda nasoma nao hata mpaka leo na anafanya nao kazi, lakini wao hawakawii kukuona wewe hujui na mmeenda darasa moja.
No. Kama hivyo kaka Safari yuko hapa, dokta mkubwa wa meno, siko anasoma na naweka watu chini.
Wavichaa hao. Kitu kwanza nikuambie, na sasa hivi narudia weusi, na sisi wenyewe saa ingine tuna wa kwanza kujiweka chini.
Na wazungu wenyewe hawaifanyi. Yeah.
Nakwambia hii hadithi ni hadithi ya kweli ambayo nimeshakutana naye. Mtu anapiga mtoto wake. Mimi namuuliza kwa nini unapiga mtoto? Kwa sababu mtoto mweusi bila kumpiga hasikii. Huyo mtu ana kichwa kizima.
So the things is what?
Kwa nini mweusi hasikii mpaka apigwe?
No, unajua shida ni nini?
Eh?
Kitu ni kimoja, kitu
Kwa sababu tunajiweka chini, watoto wetu hawana akili kama sisi.
hata wazungu wanapiga watoto wao.
Yaya, lakini hawatakwambia hata siku moja mtoto wa kizungu mpaka apigwe ndo anasikia.
Ndio kitu nimeongelea hapo, kuna hicho kitu tunaita akili za ukoloni, unaona?
Hawasemi hivyo, eh?
Sasa sisi na sisi kama tunaitwa majogoo za microphone, hatuwezi tukafunga mkono na tuache kitu kama hicho kabla, inabidi tukiongelee. Ndugu zangu, amkeni tena, ongeleeni kesi hizi. Najua wengi mna point tofauti tena nyingi sana kutuzidia sasa tunaongelea hapa, ambacho kinaonyesha akili ya Mwanaafrika, kinaonyesha Mwafrika ni nani, unaona?
Hamna mtoto ambaye anasikia na mtoto ambaye ana kichwa kizuri kama mtoto wa Kiafrika. Na mimi ninaanza kuongea upande wa Afrika, hata jijua anayenisikia.
Aha. Sasa wewe mtu wa microphone bwana, sisi tukae katikati.
Watoto wetu wanasikia. Mimi siko katikati wala niko kweusi.
Wewe kaa huko katikati.
Okay, sasa na mimi nigeuke mzungu sasa.
Kwa sababu bwana haki inabidi mwenye haki yake apewe. Watoto wetu wanaweza kusikia vizuri sana kuliko hata watoto wao.
Yeah. Aha.
Fujo ziko huko huko kwao, alafu wanataka kusema sisi weusi hatuna akili kuliko wao. Hiyo imetoka wapi?
Unajua kitu tuko tunaongelea, I think so ni kitu cha muhimu kama hivyo ni mfano unapana tofauti hapa, ni kitu cha muhimu sana, lakini mimi niko nawarudisha kidogo nyuma, ndugu zangu. Tazameni fasi kama Brother Rema amepana mfano wa leo, mimi nawarudisha mfano wa zamani. Watu wengi saa zingine mtu mwingine anasema Waafrika wengi wanataka kuja Ulaya. Immigration situation haikuanza leo, ni wao kwanza. Tukianza kwanza watoto wa Israeli tu wenyewe.
Mi wala sitaki kukaa hapa kwanza nda zangu.
Sikiliza, sikiliza, nifuate kidogo dada Rema.
Eh?
Watoto wa Israeli wenyewe walipata shida, wakatoka nchi nzima wakaenda kufanya immigration Afrika, Egypt.
Ngoja nikwambie, Wadenish hapa miaka ya nyuma, watu miaka kwenye miaka ya 70 iliyopita, 60 iliyopita, wala sio 60, wamepanda meli kutoka Europe hapo, wamekimbia shida, wamehamia nani Amerika.
Aha. Yeah. Yeah.
Kuna mji huko Amerika kabisa unaitwa Denmark, wanaishi wa Danish.
Of course. Aha.
Sasa wao kwenye crisis walikimbia shida.
Aha.
Kwa sasa sisi tukikimbia shida tunapewa jina la weusi, ndiyo ndo rangi yetu.
Na ni kitu ambacho inabidi wa ndugu zangu mfungue macho na mjue mko mnaongea nini. Ukitafuta kuja Ulaya wanakwambia you are immigrant. Mzungu akitafuta kuja Afrika wanaambia iko expert.
Yeah, expert ya expertise ya nini?
So hizo majina.
Kwanza subiri dada Devota, thank you very much. Umetuandikia comment kwamba topic nani hii topic tunaongelea ni nzuri sana, tunakushukuru. Asante kwa support yako, lakini unaweza ukachangia na wewe ukaandika kwa sababu tunakufuata. Dada Rosie, thank you very much kwa support, umeandika na wewe umependa topic. Ndio hivyo rangi yenu, kuna wengine wanaiona ni balaa.
Hiyo waone wasipona, lakini sisi wenyewe hatutaacha na hatutanyamaza, kwa sababu the right it is the right if you know to fight about it. Hakuna mtu mwenyewe atakuongelea kitu ambacho we mwenyewe hukuongelea, na haki yako hautaiongelea kwa matusi, au haki yako hautaiongelea kwa kupigana. Uiongelee kwa kichwa ambacho Mungu alikupa, uongelee kwa experience ambayo umepitia. I think so, naona.
Alafu kitu kingine, acheni kufunga midomo. Ataye kutupia neno kwamba kwa sababu ya rangi yako mrudishie, kwa sababu usipigane wala usitukane matusi.
Yeah. Yeah, of course.
Taratibu wewe mrudishie maneno yake yeye mwenyewe alokupa. Kwa heri dada, maneno mrudishie.
Ni kitu cha muhimu sana tulitaka naona.
Very nice, kwa sababu ukikaa kimya, ukikanyagwa wewe ukakaa kimya, mtoto wako naye shule ataenda atakanyaga, kizazi chako kitakanyagwa.
Lakini sisi hatutanyamaza sisi.
Sisi mimi ni wa kwanza mbele kwenye foleni.
Nachokoza microphone.
Mimi sikubali kabisa. Lakini msigombane na watu, msipigane, siasa taratibu, lakini mrudishie mizigo yake.
That is a very important thing. So tulitaka tuwaambie wa ndugu zangu, msilale. Kitu cha kutokea ukolonia kisitafute kutuweka chini, kwa sababu mambo ya ukoloni umepita.
Na sasa hivi pia wale wana ehe.
Hata wazungu pia wamepitia ukolonia. Saa hizi tuna fight ni equality in the world. Sasa kama kuna kitu fulani, kama unanishindia akili, mimi nakushindia urofa.
Exactly.
Ukinishindia nguvu, mimi nakushindia kukosa nguvu. Ukinishindia mdomo, mimi nakushindia kuwika kama kuku. Sasa nini unataka?
Alafu jamani, watu pia ni vizuri sana kufuatilia pia mambo ya media, kuangalia kitu gani kinaendelea. Mtu lazima unatakiwa ujue kitu kinachoendelea around yourself, kwa sababu kama unakaa usikilizi news, hujui kinachoendelea, ndio hiyo hiyo tuambiwa wajinga.
Na kitu cha muhimu sana, najua hata ndugu yangu Eric Bercy yuko upande wa Ufaransa hapo, exactly Lyon.
Kumbe wajinga wenyewe wanaongea vitu vyao visivyoeleweka.
Wewe unaongelea sana lugha za Kifaransa na za Lingala. Topic kama hizi hapana kulala. Tuongelee kitu hiki, tuongelee kitu hiki, tuongelee kitu hiki hadi watu waamke. Msifate tu sisi tuongee, hata wewe andika mawazo uko nayo, akili uko nayo, chochote uko nayo kuhusu kati ya mzungu na mweusi nani anashinda mwenzake akili, kwa sababu tukinyamaza maana yake tunawapa kama ni kusema wanashinda akili. Ni kweli wanashinda akili? Nafikiria jibu nasema hapana.
Hapana, hapana. Kaka Twaribu, MC Twaribu, tupa comment yako, andika unachoona mweusi na mweupe, eti kwamba mweusi anaambiwa hana akili. Njoo na comment yako na utuambie kwa nini. John Kataflo, my big brother, usikose kuja na comment yako kali kabisa, kwa sababu wewe unakuwaga mkali wa macomment, siasa zote zimelala kwenye hicho kichwa. Kwa hiyo njoo na comment yako, andika kwamba vipi, unasemaje wewe, mzungu eti ni mwenye akili kuliko mweusi, kama ni kweli au kama si kweli, kwa sababu gani? Njoo na siasa yako kali, tunakusubiri kama
Kuna kitu unajua, kuna kitu kingine nitaka kuongezea ndugu zangu. Kina kitu cha muhimu sana yenye kila mtu inabidi ajue. Yaani ina kitu cha muhimu sana kwa sababu tuko tunaeleweshana, kila mtu ametokea mahali fulani. Hapa kwenye tunaishi Ulaya kuna season hizi nne.
4.
Hizo season kuna mvua, kuna barafu, kuna baridi, kuna nini.
Saa zingine hao hawakupata hiyo bahati ya kupata jua ya kukausha samaki. Unaona, ndio kwa maana wameweka samaki zao wapi?
Wivu. Aha.
Kwenye freezer. Unaona, saa zingine hao hawakupata hiyo bahati kwenda shambani unalima, kwenda hivi unaifanya, lakini sisi tumeipata.
Wivu, eh?
Sasa kufuatana na environment ya kwao, ilibidi wajitengeneze kwa namna yao. Sisi unaona?
Tena hebu kwanza nikukatize, na kule Afrika siku hizi eti ambiwa mtu baada ya kwenda sokoni kununua nani hii mchicha wake uliotoka kuchumwa sasa hivi, kununua kuku wake wa kisasa, eti mtu naye aenda supermarket kununua vyakula vilivyo freeze.
Yeah. Ndio kwenye nitaka kufikia. Unaona?
Hawajui kwamba wenzao huku hawana huo uwezo wa kula vitu freshi, makansa yatawaua.
Aha. Of course. Hapo ndo nimetaka kufikia sasa. Hapo ndo nimetaka kufikia sasa.
Eh?
Unaona? Mnakuwa Afrika hapa hawawezi kuweka kuku haitembei nje hapa, baridi na ua. Unaona?
Ehe,
Lakini nyumbani unakula kuku unavunja mfupa. Hapa sisi tukikula kuku uvunji mfupa, ukivunja mara nne unaumwa.
unaumwa.
Sasa zimejaa madawa, tomate zimejaa madawa. Sasa ukose kujibongea kwanza, unasema okay, kama yeye anakula kuku ikomaa mnyumba, mimi nakula kuku imetoka nje.
Wewe kule Afrika hata watu wanakunywa, unajua Tanzania kwa mfano matunda yani fresh, matunda yote fresh, unanunua matunda unatengeneza juice fresh, lakini wako wanaenda supermarket kununua majuisi ya kwenye machupa.
Yeah. That is the problem.
Hiyo ndio maana saa nyingine mimi ninaweza kukasirika nikasema vitu vibaya.
No. Au usikasirike, twende polepole kwa sababu sisi ni majogo za microphone, inabidi tuamshe watu kwa sababu mtakuja kupata kansa na mambo ya kuigaiga, mnafikiria ni usirimu. Usirimu ni yale mababu walituachia, ndio tunaweza tukaiga nyingine, lakini tusipoteze mila. Hiyo kupoteza mila ndio inatuma
Kuigaiga, kuigaiga, kuiga, mwache.
tutakuja kufanana mbuzi, unaona? Mpaka leo tunaanza kusema wa fulani wanatuzidia akili, wanatuzidia akili kutokana na nini?
Kwa sababu wao tunapoiga vitu vyao wanatuona si wajinga.
Hapo ndo tunaanza. Hiyo ni pointi ya lazima sana, wa ndugu zangu, naomba muamke sana, tusiige kijinga, tukamate mazuri tupe mabaya. Kama hivyo wakati walikuja kwetu Afrika, tazama vizuri dada Rehema, Waarabu wameenda wapi? Tanzania wamefika, wametafuta fasi Zanzibar, fasi zo kuna baridi, kuna jua, wanaenda Kongo, wanaingia mpaka katikati, wanatafuta fasi za starehe.
Wamefika Unguja kwenye baridi wakajiweka,
Kunakuja hao Waingereza na wengine
ila Tanzania hawana nafasi. Magufuli yuko mbio mbio.
wanakuja huko na kutafuta fasi ya dhahabu za nini, petrol, something like that. Remember all of that. Yes, yani walikuambia kama ni kwa sababu kungekuwa utajiri, kungekuwa ni hawangekujaga pia huko. Naona siasa tu yenyewe ya masomo imetokea ni Egypt. Nikitoka nyuma ya hapo, dada Rehema, acha nirudilie historia kabisa kama hivyo wenye wasoma Biblia wanasoma Biblia.
Bwana wewe usiingie na hiyo mambo ya kanisani, mimi sikujui huko mwenzio.
Unaona? Sikiliza, najua wewe ni ajati, mambo gani bwana?
Mbona unanizengua? Aha, unanizingua bwana mambo ya kanisa.
Wewe tena polepole.
Haya.
Wanamuita huyo ameitwa Solomon. Mtu wa kwanza alikuwa na wabibi wengi sana.
Haya, Salomon ndio nani bwana, unanitilia kiwingu saa hizi?
Unaona, the King Solomon alikuwa na wabibi sana duniani. Na huko ndio kunatoka uzazi wa Israelite.
Ah.
Sasa mke wake huyo alikuwa anaitiwa Sabat. Wazungu wanamfanya kuwa mzungu, lakini Sabati ametokea wapi? Ametokea Egypt. Fateni Facebook, fateni YouTube, fateni documentaries, the story of Queen Sabat. Fateni the Africa is a paradise. Mtajua mengi sana kuhusu mzungu na mweusi, mtaanza kutofautisha kuna kitu gani kimefanyika hapo, kusudi leo tuanze kusema na kuanza kukubalia watu wengine waongee na waingie kwenye social media waongee kama mzungu amezidia mtu mweusi akili.
Hawajatuzidi bwana, kwanza wamepauka. Nani Majadi, thank you very much from German. Tunafurahi kwa support yako uko na sisi, na sisi tunafurahi sana. Njoo na comment huko Kenya vipi, na nyewe
One dog.
mnaitwa vipi na wazungu? Lakini mimi sina wivu na wazungu, lakini na wao pia wasiwe na wivu na mimi.
Wampuyuni.
Kwa hiyo kama hivyo akili, kila mtu ana akili kama hivyo alivyo explain from the beginning.
Yeah. Yeah.
Akili ni mtu mwenyewe mwanadamu alivyo, sio rangi.
Yeah. Aha.
Yuko mjinga mzungu, yuko mjinga mweusi, yuko mwenye akili mzungu, yuko mwenye akili mweusi.
Yeah.
Mtu akikwambia sijui rangi hii na akili, rangi hii haina akili, huyo tena wewe mpite kama humuoni, nenda zako.
Ampe dole wana. Mpe dole wana. Mpe dole kabisa kabisa.
Huyo sio mwana, huyo hana akili huyo.
Yeah. Na ukiona jinsi ya kumwambia mtulize, yani usiende naye haraka, mtulize, kwa sababu ukimfunza kwa maneno polepole, unamuelewesha polepole, atakuja kutoa wenzao hiyo machinga kidogo kidogo.
Huyo wa hivyo anajua, huyo hivyo anayesema Waafrika wajinga, yeye huyo anaogopa Waafrika, anajua tuna akili kumpita yeye. Kwa hiyo mtu wa hivyo hata umueleweshe, sio kwamba unamuelewesha, sio mjinga, anajua huyo. Wa hivyo yani wewe unampita na kizazi chako chote kinampita, sio kukalia karibu huyo.
Yeah. I think so, wandugu zangu wa Afrika, wandugu zangu mahali pote dunia nzima ambao mnatufuata saa hizi na ambao watatufuata sana, do it. Ongeeni sana kuhusu issue hii.
Tusimpatie mtu wowote nafasi ya kutukanyaga au nafasi ya kutafuta kutupitia kwa kichwa kwa maneno yasiyokuwa na maana.
Tena na yule anaokaa kakaa chini akasema, oh, mimi bwana rafiki zangu mi wazungu tu, sina rafiki weusi.
Una akili wewe.
Wewe ujue uko mwisho wa chungu cha hatari.
Lakini huyu dada Rema, huyu inabidi tumuinvite mtu kama huyu siku moja kwenye radio kwanza.
Wako wewe waone.
Aje kwanza discuss na sisi.
Mimi sina mashoga shoga na weusi sina. Mimi rafiki zangu tu wazungu, wazungu rafiki zako kutoka wapi? Wewe ndo rafiki zako, wao sio rafiki yao.
Wewe utafia hapa wewe. Yeah, utafia hapo, unataka nini wewe? Huko kwanza ukienda hata kula uli.
Sikuambieni watu msiwe na marafiki wazungu. Kuna marafiki wazungu, Wahindi, wa China, lakini msikatae kwenu.
Lakini
Hata mweusi unaweza kuwa naye rafiki, usiogope ndugu zako kwa ajili ya kujiweka juu.
Aha, hiyo ni cha muhimu. No, ni cha muhimu, si ndio hiyo tuko tunasema kuiga mbuzi. Unakuwa unahama hapa, unakimbia weusi, unakimbia weusi. Unakimbia weusi, umezaliwa mama mweusi, baba mweusi, utakimbia weusi, utakimbia mpaka wapi?
Unaona sasa nani, na nilikuwa napenda kuambia dada Majedi, asante sana, naona unatia comments. Thank you very much. Hapa niko kwenye studio na mzee wa hakuna kulala, wale waliomisi siku nyingi, yuko studio leo.
Hivi Ismail, Jogoo wa microphone. Yupo, unajua tena tulikuwa kwenye mambo fulani fulani ya Afrika za kazi, makilio, msiba, lakini bado hatujafa.
Ehe. Mambo mengi. But we are back.
100% we told you guys, hii ni mwanzo.
Back. Yeah.
Tunaamka tena na tutaamsha na tutaamsha. Tunawapenda sana na tunaendelea kuwapenda. We love you so much. Sijui kama dada Rehema kuna cha kuongea.
We love you so much, and what is important is weusi. The black is beautiful. Come on.
Remember this black power.
Msijiweke chini, msikubali mtu akuweke chini, ataye kuweka chini wewe mweke chini umkalie juu.
Yeah. Black power.
Kwa sababu
Okay, kwa kumalizia, wewe ambao unasema sisi hatuna akili, Obama ni nani? Ni mzungu eh? Utujibu kwanza.
Na wewe kibabu kizee wewe Trump unayetaka urais kwa kutukana wengine, sisi tuko na rangi nyeusi.
Wewe upiti wewe.
Wewe ukipita walai mimi naenda kwenda kijijini kwetu huko nilikotoka.
Wewe upiti. Huyo kwanza huyo si mzungu huyo. Tumemsema tu huyo ni wao watu.
Atapita mpaka weusi wengine wanampenda, sio na akili vipi?
Hao sio weusi, hao ni wakosa kazi, wanafikiria. Unajua pia kuna weusi wajanja, wanamjia chini chini kusudi wamweke chini, unaona? No.
Guys ambaye yuko kwenye mtandao anatuona sasa hivi, tuko katika live ya Swahili Talk to Radio up to date. Tuna ku up to date kitu kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi kwenye social media watu wengi wanaongelea kwamba mweusi na mweupe nani ana akili kuliko mwingine.
Anamjia akili.
Kwa hiyo sisi tunaona ni kitu kinatuhusu sisi kama weusi, ndio maana tunakiongelea. But this is inabidi tuamshe.
Inabidi tuamshe, muamke wote, tuiongelee, na nyinyi muongelee, andikeni, watu wajui. Hicho ambacho unajua kia kuonesha kama mzungu na mweusi ndani yake, andika, weka picha, fanya kila kitu, rusha.
Yeah. Rusha mwaga lazi.
Kwa sababu hii hakuna kulala.
Hakuna kula. Swahili Talk Radio up to date. Rehema Nkarami and
Eve Ismail, mtoto wa Mswahili.
see you. Peace and love.
Hala, tuko na nyinyi, tunawapenda sana. Yeah. Bye bye.